Crazy Rocket now available on PMBet.
Kamilisha idadi ya kuwa na pointi 6, si ndio? Ukiangalia kwenye upande wa grupu lao, grupu inaonekana kuwa gumu kwa sababu kuna watu wote watatu, kila mmoja ana pointi 6 6 na wamelingana kwenye kila kitu, mpaka kwenye upande pia wa magoli wanaonekana wakiwa sawa kwenye idadi ya magoli, yes, ya kufunga pamoja na kufungwa.
Yaani kundi limezidi kuwa
Lakini jambo moja ambalo ukiliangalia kiukweli, Simba sasa hivi ana mechi moja ya hapa nyumbani, lakini ana mechi mbili za away ambazo ukiziangalia kama hii ya jana tu, kwa sababu ukiangalia vita iliyotokea jana Benjamin Mkapa imetokea kwenye ardhi ya Tanzania, na iwaze hiyo picha ya vita itakotokea pia wapi?
Yeah.
Tunisia.
Tunisia. Ni kama vile yani msimu ukiangalia hii ubaya ubwela haisupply tu kwenye upande wa ligi, pia hata kwenye upande wa hii michuano ya kombe la shirikisho, kwa sababu yes, kwa sababu ukiangalia vita unaiona kuwa kubwa.
Ya ubaya ubwela.
Angalia Yanga baada ya kutoka TP, ya kutoka wapi Kongo na kuja huku, anachokizungumza Ally Kamwe ni kwamba mashabiki wa Yanga nao wahitajiki kuwa wanyonge. Kwa kama sehemu ambayo watahitajika kutumia nguvu inabidi wafanyaje? Watumie nguvu, kwa sababu sijaona sehemu ambayo akisema kwamba sisi walichotufanyia na sisi tufanyaje, tunyanyue mikono tumshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani unaona kwamba anasikitika kwa kile ambacho walichofanyaje, walichofanyiwa. Lakini ukiangalia kuna kitu kimoja ambacho huwa kinakosekana. Yale yote yaliyofanyika Kongo, hamna mwandishi yote ambaye aliyeripoti. Lakini kilichotokea jana hapa Tanzania, nadhani ripoti zote zipo.
Sema mimi nimeripoti. Sema.
Nasema ripoti zote
Sema. Sema. Acha ripoti. Sema mimi nimeripoti.
zipo. Kwa hiyo
Sema mimi nimeripoti.
kwa ugumu unaanzia hapo. Simba siku atakwenda Tunisia, media zitakazoripoti ni za kwetu sisi tu pekee.
Sema kitu ambacho kimeamplify, ulitokea mgogoro kati ya Maccabi Tel Aviv na Ajax wiki kadhaa zilizopita. Hauwezi kuona press release ya wizara kwenye hiyo nchi husika ambayo ni Uholanzi, si ndio? Hauwezi kuona press release ya polisi mapema vile. Kilicho amplify kwangu mimi naamini mpaka Simba sasa itakuja kuadhibiwa, pengine isiwe inaingiza mashabiki, ni zile press release, kwamba wizara kutoa press release CAF wataamini kweli kulikuwa kuna tatizo kubwa. Pengine wangekausha lile swala likaishia kwenye mijadala tu ya watu vijiweni, pengine CAF wasingeshawishika kuja kutoa adhabu kubwa. Na mimi naamini serikali na polisi hawapaswi kwenda haraka kihivyo. By the way, CAF wanaweza sichukue chochote kati ya hizo press release mbili. Kwa nini? Wenyewe wana observers wao uwanjani, wana watu ambao baada ya ile mechi wanaandika ripoti na ile ripoti ndio itatoa hukumu. Yaani usitegemee kuona ile taarifa wizara ya taarifa ya Kabudi au taarifa ya polisi ndio itakuja kutoa adhabu kutoka CAF. CAF wenyewe wana mtu wao, wana observers wao pale uwanjani ambao watarudi, watakaa chini, watachambua kitu kimoja baada ya kingine na kuja kumpata mwenye kosa. Sasa kwa nini mamlaka zetu zimekuja front wa kwanza kuamplify mjadala?
Uwanja umeharibiwa Sistinho. Mali ya serikali.
Ndani ya masaa mawili kweli unaweza kuwa umeshafanya tathmini haraka haraka na kumjua aliyekosea?
Umeona ambavyo CAF walikuwepo uwanjani?
Wametoa press release.
Ndivyo ambavyo subiri kwanza. Ndivyo ambavyo serikali TFF pia ilikuwepo pia pale kwa ajili ya kuhakikisha usalama unakuwepo. Kwa hiyo haiwezekani yani ikatoka tu taarifa kutoka serikalini bila kujua hiki ni chanzo ni nini haswa kimetokea. Lakini yani ukiacha na nani ameanzisha ugomvi, ni nani amefanya nini, nani ameharibu nini, Simba ndio alikuwa mmiliki wa uwanja kwa siku ya jana.
Aya, sasa turudi
Kwa hiyo Simba ndio alikuwa responsible kwa kila kitu ambacho kinaendelea uwanjani.
sasa kwenye mjadala. Hizo press release zote mbili zinagombana. Press release ya polisi imehukumu Sfaxien. Press release ya wizara imehukumu Simba.
Simba.
Ngoja nikusomee press release, tusome press release ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, okay? Imesema hivi: Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imesikitishwa na vitendo vya mashabiki kung'oa na kuharibu viti vya kukalia watazamaji katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa kugombea kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba Sports Club ya Tanzania na Club Sportif Sfaxien ya Tunisia uliofanyika jana tarehe 15 Disemba 2024. Tunaendelea. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo kuchukua hatua mara moja kwa kuandikia timu ya Simba na kuwa nakiri shirikisho la kandanda la Tanzania TFF ili gharama za uharibifu uliosababishwa wakati mechi hiyo zilipwe. Okay?
Tunaendelea. Mheshimiwa Waziri Kabudi amewataka mashabiki wanaoingia katika uwanja Benjamin Mkapa kuacha vitendo vya uharibifu wa uwanja kwa kuwa vinasababisha hasara kwa serikali na kuharibu ubora wa uwanja. Mwisho amemalizia na nukuu. Vitendo vilivyofanyika jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa havikubaliki na sio vya kimichezo, na kuelekeza katibu mkuu kuchukua hatua mara moja pamoja na kuandikia Simba Sports Club na TFF wapeni ushirikiano polisi ili watu wote waliokuwa wanang'oa viti na kuvitupa wakamatwe na wachukuliwe hatua za kisheria. Lazima tabia hii ikomeshwe, amesema Profesa Kabudi.
Haijahukumu. Haijahukumu.
Hakuna sehemu ambayo amesema waliong'oa viti ni mashabiki wa Simba. Sio, unanielewa? Wamemheld accountable mtu ambaye alikuwa na responsible ya kuulinda uwanja kwa siku ya jana.
Alikodi. Hapo nimekuelewa. Ya polisi imehukumu.
Ya polisi. Ngoja tuone ya polisi. Kwa nitafute ya polisi, siko nayo karibu hapa ita.
Ya polisi imehukumu. Simewataja Sfaxien kwamba ndo waliofanya vurugu. Sasa mimi yes, ya wizara nimepata kuielewa vizuri. Narudi kwenye hiyo ya polisi. Kwa nini wametoa hukumu moja kwa moja? Wamefanya uchunguzi saa ngapi?
Hii hapa ya polisi. Hii hapa ya polisi.
Twende.
Jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam tarehe 15 Disemba majira ya saa 11:50 jioni katika uwanja Benjamin William Mkapa Temeke Dar es Salaam kwenye mchezo wa mpira wa miguu wa kimataifa wa kombe la shirikisho Afrika kati ya timu ya Simba ya Tanzania na Sfaxien ya Tunisia kulitokea fujo iliyosababishwa na mashabiki wa timu ya Sfaxien kutoridhika na maamuzi ya refa wa mchezo huo kuchezesha mechi hiyo kwa zaidi ya dakika 7 ambazo aliziongeza kama dakika za nyongeza, jambo lililopelekea timu ya Simba kupata goli la pili na la ushindi. Wachezaji wa ndani ya uwanja na benchi la ufundi la timu ya Sfaxien walikasirika, wakamfuata mwamuzi wa mchezo na kuanza kufanya vitendo vya kumshambulia. Katika fujo hizo, shabiki mmoja wa timu ya Sfaxien aliumia na kupatiwa huduma ya kwanza na kuruhusiwa, huku viti vya rangi ya bluu 156 na orange 100 viling'olewa na mashabiki hao. Jeshi la polisi litashirikiana na mamlaka zingine za kisheria na soka kuona hatua za kuchukua dhidi ya vitendo hivyo ambavyo havikubaliki. Kosa liko wapi Sistina?
Wametuhumiwa wageni.
Lakini unajua wameshatuhumiwa wageni.
Kosa liko wapi? Ndio uhalisia. Ndio uhalisia.
Unajua nilitarajia nini?
Si vurugu wameanzisha hao.
Unajua nilitarajia nini?
Mimi nilichokiona.
Nilitarajia kusiwe na conclusion kwenye hizo press release. Kuwe na room ya uchunguzi. Mbona kwenye vitu vingine waga wanasema uchunguzi haujakamilika?
Uchunguze nini? Maaskari walikuwepo pale, wameshuhudia.
Sababu hiyo ripoti ya polisi imetoka jioni, ujue.
Bwana.
Imetoka jioni ya jana.
Vyombo vya usalama vilikuwepo uwanjani, msisahau hilo.
Mimi
By the way hapo mimi sichambui, mimi nahoji tu.
hapo hapo kwamba jeshi la polisi lina watuhumu wageni, si ndio? Ndio wamefanya uharibifu. Ukija kumsikiliza Dr. Mo anawatuhumu Yanga ndo alovunja,
Dr. Mo ni nani?
Dr. Moon nani bwana?
ni shabiki wa Simba, si ndio? Yeye anawatuhumu mashabiki wa Yanga ndo wamevunja viti. Umeelewa? Sfaxien mimi naamini niliwaona kwenye moment ya kwenda kumfanyia vurugu mwamuzi. Na pengine tu haikuishia tu kwa mwamuzi pekee, hata na baadhi pia wasaidizi wake. Ukiangalia klipu za video unaona mpaka washabiki wachezaji unaona namna ambavyo walivyokuwa wanarusha mpaka mateke, umeelewa, kwa upande wa waamuzi. Kwa hiyo niliwaona kwenye hiyo engo, lakini pia baadhi ya mashabiki pia wa Simba niliwaona kwenye engo pia kungoa nini? Ya kungoa viti, kwa sababu Sfaxien kaumia shabiki yao mmoja, si ndio?
Viti.
Unataka kuniambia kwamba alijipiga mwenyewe?
Hivyo umeona, hujaona video wanapigana wenyewe kwa wenyewe kwanza?
Mimi nimeona.
Ipo hiyo.
Umeona? Kuna video moja mkatiwa kichwa hicho.
Umeelewa?
Ile ni kudata.
Kwa hiyo lakini hata mataifa ya nje pia, kwa mfano ikitokea vurugu wameharibu wenyewe, labda wenyeji wa pale, kibao lazima mtageuziwa nyie wageni.
Jana nilikutana na mtoto mmoja hivi alikuwa ameenda uwanjani, alikuwa ni sehemu ya watu ambao wameenda uwanjani. Na yeye alikuwa amekata zile tiketi za platinum. Alafu ni mtoto ndo mara yake ya kwanza kwenda uwanjani. Imagine, alafu huwa anakutana
Na vurugu kama hiyo.
na vurugu kama hizo. Akaniambia kitu ambacho kilimshangaza yeye zaidi. Mashabiki wa Sfaxien, sijajua kwa nini hichi kwenye ripoti hakijaandikwa au sijajua labda mtoto aliona vibaya. Lakini ananiambia kuna shabiki wa Sfaxien waling'oa kiti wakarusha kupasua ile screen ambayo inaonyesha matokeo ile.
Matokeo.
Sasa imagine watu mpaka wamefikia hatua hiyo. Sio, naelewa. Yaani jana ilikuwa ni
Sasa hapo utamwambia kweli Maria aende uwanjani na mwanae?
I don't know.
Maria atakubali.
Haiwezekani.
Wewe mwenyewe utamruhusu?
Kwa sababu kwa mfano huyu, yani yule mtoto imetokea.
Hivi Twaga akubali?